Juu yako.
Mimi bwana niseme zaidi ya poa. Ni zaidi ya poa kwa sababu hii wiki tunakwenda wiki ya kina mama. Ndio. Tunakwenda wiki ya kina mama tarehe 8 hii, na mama zetu wetu waheshimu, wake zetu wetu waheshimu, maanake wao ndio sehemu ya wakina mama. Sasa ukimuignore mwana mama hujamtendea haki. Kwa hiyo niseme niko bulbul, tunasubiri tarehe 8.
Bwana, wiki hii ndiyo tunaweza kusema ndiyo wiki ya dabi ya Kariakoo. Tambo zote zinaanzia leo Jumatatu mpaka tutakapofika basi tamati siku ya Jumamosi, si haba, huenda tukawa tumeijua mbivu na mbichi na dalili zozote za mtu kutoa ubingwa, kama walivyozungumza wasemaji wa vilabu hivi, wanasema hii ndiyo mechi ya bingwa kujulikana. Pengine labda inaweza ikatoa taswira ya bingwa, huenda akawa Simba, bingwa anaweza akaenda akawa Young Africans. Tutarajie kitu cha namna gani haswa kuelekea kwenye ubingwa wa msimu huu wa mwaka 2024 2025? Kila kitu kimekuwa tight kweli kweli. Alama 51 kwa mpinzani wako akiwa na mchezo mkononi mmoja, huku wewe ukiendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara.
Kwanza nishukuru wasemaji wa vilabu hivi viwili, maono yao au maoni yao tunaheshimu, kwa sababu wanafahamu idara hii ya mpira ni idara ya mpira ambayo ni mchezo ambao ni mpira wa wazi au mchezo wa wazi ambao kila mmoja ana nafasi ya kuchambua maoni yake kile anachokiona. Lakini mimi kwangu mimi nikwambie kitu kimoja. Siku ya tarehe 8 sisi tunakwenda kucheza na timu ambayo mpaka sasa hivi haijajua malengo yake ya msingi ni yapi. Mpaka sasa hivi yenyewe binafsi haijajua malengo yake ya msingi msimu huu ni yapi. Wanatengeneza timu yao au wanahitaji ubingwa. Hauwezi msimu unaanza wewe ukawa na malengo mawili, wewe hujakamilika sawa sawa. Lazima lengo moja, kwa mwaka huu nataka ninunue kiwanja, mwaka ujao nitafanya nini? Nitafanya ujenzi.
Kwa hiyo wapinzani wenu
Wana malengo mawili ambayo mpaka dakika hii hatujajua shida yao hasa ni nini, kuchukua ubingwa ama kutengeneza timu yao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nataka nikufahamishe Simba yote tarehe 8 wanakwenda kuwa mabeki.
Simba wote,
Timu nzima ya Simba siku tarehe 8 wanakwenda kuwa mabeki.
kwa nini? Mbona mnawadharau kiasi?
Sio kudharau. Kwa sababu tunapozungumza ya mambo tusizungumze bla bla. Kuna timu na timu bora. Huyu anayekataa Yanga sio timu bora, basi ukikosea heshima Yanga na mpira wetu. Ianzie Yanga kuanzia msimu tangu msimu unaanza.
Bora upi?
Umeelewa?
Yaani mnaoje?
Umeelewa? Kwa hiyo ubora wa timu ya Yanga haujawahi kuzungumza kutengeneza timu tangu msimu unaanza. Umeelewa? Tumefanya dabi nyingi na zote matokeo yake umeyaona. Wanasema majifunga pointi akiwa anachukua mwenzake. Huwezi kujifunga kama wewe unashambulia. Hauwezi kujifunga kama wewe unashambulia. Hebu kashambulia kama utajifunga. Kwa sababu unashambuliwa ndio maana kwa kujifunga. Kwa hiyo hii dabi ya tarehe 8 Simba wanakwenda kuizuia Yanga kwa sababu aina ya wachezaji wa Yanga, aina ya mfumo wa Yanga, aina ya players ambao wanakwenda kutafuta matokeo ya Yanga, Simba lazima wabaki nyuma. Sisi tunafahamu kabisa Simba mashambulio makubwa sana watategemea kina Kapombe, lazima wapande juu. Kama Kapombe hapandi, Simba Mpanzu hapata wapi nafasi? Kwa sababu wanakaza kumwangalia huku. Mimi nasema kuna mwanariadha mmoja anaitwa Ikangaa, Juma Ikangaa. Kwa wale ambao wanafahamu au mambo ya riadha, huyu mtu Juma Ikangaa ni mwanariadha mmoja mkubwa sana alikuwa. Huyu mtu leo anaitwa Ikangaa Lombo. Huyu mtu atasababisha watu wasipande juu. Watavunjika viuno watu. Huku unaboka. Sawa? Yule Ikangaa Lombo tumemintroduce juzi kwenye mechi dakika 15 10 kama dakika 10 hivi. Umeona nini anacho? Kuna watu wana sacrifice mpaka dakika hii Mpanzu, wanatufanya wao ni kukimbizana. Simba tufanya wao ni kupambana. Sisi tunakuja kucheza mpira.
Mpanzu anakimbizana tena.
Yaani wanatufanya wao, bwana Mpanzu umeiona hiyo? Ichukue. Kuna box. Sisi hatuchezi mpira wa kitoto kama ule. Sisi mpira ule ushatoka.
Mtoto.
Umeelewa?
Simba wanza uchoto.
Sisi tunakuja sio wanapambana. Ili wapambane. Waingie kwenye box wapate penalty. Hakuna kitu kama hicho. Sisi mpira chukua pasi, gusa, achia, tutafute ubingwa wetu kwenda kutetea ubingwa wetu.
Endapo ikatokea mkapoteza dhidi ya mnyama Simba, mtakuwaje?
Neno endapo Kwangu mimi binafsi alipo, kwa sababu aina ya kikosi changu, aina ya mpira wangu, tunakwenda kupiga mpira wa mwaka. Sisi tunafahamu kabisa, kwa sababu ili tuweze kutetea ubingwa wetu tupate pointi 3 dhidi ya Simba. Ili tupate ubingwa wetu tukapate pointi 3 dhidi ya Simba. Hatuna sababu, nia tunayo, uwezo tunayo na hali tunayo wa kuwapiga Simba wakati wowote kabisa kabisa.
Na ubingwa mnatetea.
Na ubingwa tutatetea, tunaendelea kumiliki ubingwa wetu. Kwa nini nikwambia hivyo? Tumekuwa na muunganiko mzuri tangu msimu unaanza, kuanzia mashabiki, uongozi wetu, timu yetu, maneno mengi hayatugusi sisi hapa. Kwa hiyo tunahitaji kuchukua ubingwa wetu kutetea, kwa kile tunafanya kile ambacho watu wanakihitaji, wanayanga wanakihitaji msimu huu.
Mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja. Unakumbuka ulizungumza kwamba mbele ya kadamnasi kama hivi, pengine huenda kama Young Africans akipoteza dhidi ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, uliahidi ya kwamba utanunua kamera.
Naam.
Unakumbuka?
Kamera imekuwa nitakununulia na Mark 3 imeshaagiza tayari. Mpya. Simba akipata matokeo ya sare, njoo chukua kamera yako na kabidhi hapo.
Simba
Akipata matokeo ya sare, njoo chukua kamera yako hapa.
wewe una uhakika wa 100%.
Nimekwambia akipata matokeo ya sare, kamera yako nakuja nayo uchukue hapa. Kama una kalamu chukua, zote weka hapa. Na mashahidi upo. Vyombo vipo vimechora lakini.
Mbona mnajiamini kiasi hicho?
Kwa sababu aina ya timu yetu ishakueleza muda wote. Hakuna beki yoyote kuzuia Ngalombo pale. Hakuna beki kumzuia Pacome. Hakuna beki kumzuia Maxi. Hakuna mtu kumzuia Chama. Hakuna mtu kumzuia. Hivi nani anatoka lazima wao mabeki yote. Sasa kama ni beki utapanda vipi, unaenda kufungaje? Kwa sababu wote mnazuia. Tunachowaambia hapa hicho kishike ndicho basi kukiainisha tarehe 8. Tarehe 8 siku ya wanawake, tunakwenda kuchukua mai wetu kurudisha nyumbani, kumfurahisha Mama Samia na wengine wa Tanzania wengine. Mai anarudi nyumbani, mai wetu ni mai wetu. Hana
Zungumza na mashabiki wa Simba wanaokutazama sasa hizi kuelekea tarehe 8 hiyo, mnawaambia kitu gani na mnawaahidi kitu gani hasa? Ama waje na staili gani ile hali, maana nyinyi ndio wenyeji wa mchezo, waje na staili gani?
Mashabiki wa Simba waendelee kuja maigizo yao. Akina Mandala na ndugu zake. Wao Mandala kwamba kesho mechi kishamaliza, kacheza saa ngapi mechi hii? Sasa huyu akishapigika Mandala atakuja hapa atakwambia Yanga wachawi, Yanga amenunua, Yanga. Hiyo ndio tunategemea sisi. Na kauli ambayo inakuja hapa Yanga wachawi. Kwa sababu ya uchawi unanunuliwa. Uchawi ununuliwi. Kwa sababu ananunuliwa ni JSM. Wao juzi wamempiga Coast JSM, wameshinda. Sawa? Kwa hiyo tufunga na sisi. Ndio maana yake. Sisi hawana JSM, tunaenda kuwapiga. Watakuja mada hapo sio JSM tena, ni uchawi. Kwa sababu wao wameshazoea kuigiza, maisha ya kuigiza. Yanga kuna maisha ya kuigiza. Msimu unaanza, Simba wana mchezaji wao star, mchezaji star wanamweka Ateba. Sawa? Wakaenda na Ateba, wakatoka Ateba. Akaja Mpanzu sasa hivi. Wanakimbizana hawajui. Akaja Mkwala. Wote hao wote wasukwa benchi hao. Akaja Mkwala, akaja Muntale Budoza Kipala mweka 20. Kipala yuko pale, mweka 20, anachukua benchi. Hawajui nini wanakifanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanatengeneza timu, wabaki na sogezi yao kutengeneza timu, sawa? Msimu ujao wakajipange. Lakini sisi lengo letu tangu msimu unaanza, tunahitaji kutetea ubingwa wetu, ndio mabingwa halisi wa Kitanzania, Young Africans.
Shukrani sana.
Asante, karibuni tena. Hii chukua.